Leo ni maadhimisho ya siku ya nyuki duniani na hapa Singida tuko hapa Kitenge TV kutoka Dar es Salaam mpaka Singida, tuko na kiongozi hapa.
Okay, naitwa Baraka Matias Temba. Ni manager katika kampuni ya DE Company Limited ambayo tumeshiriki katika maonyesho haya siku ya leo, maonyesho ya siku ya nyuki duniani. Lakini mkurugenzi katika kampuni ya B Value Company Limited. B Value na DE ni kampuni mbili ambazo zinashabihiana kwa maana ya kwamba B Value ni kampuni ambayo inahusiana na usambazaji wa vifaa vya nyuki, lakini DE ni kampuni ambayo inahusiana na uzalishaji wa mazao ya nyuki na usambazaji wa mazao ya nyuki. Yeah, siku ya leo tumekuja kwenye maonyesho siku ya nyuki duniani na tumeshiriki maonyesho siku ya nyuki duniani tukiwa tuna vifaa vya nyuki pamoja na mazao ya nyuki. Huu ni mzinga wetu wa kisasa ambao tumekuja nao katika maonyesho haya. Mzinga huu tunauza 160,000, mzinga wa kibiashara ambao unavuna mazao sita, tutayaona hapa mazao yanatoka kwenye mzinga huu. Lakini tumekuja na vifaa vya nyuki kama mnavyoona. Kama mnavyoona tuna bee smokers zinapatikana kwetu, bomba za moshi kwa ajili ya kufanya kurahisisha ufugaji wa nyuki. Tuna bee brush, tuna pollen traps ambazo zinavuna zao la nyuki ambalo linaitwa pollen ambayo tutalikuta hapa kwenye mazao ya nyuki. Kwa hivyo ni vifaa vya nyuki ambavyo tumeshiriki nao kwenye maonyesho haya ambayo yanafanyika kidunia na yanafanyika kitaifa mkoa wa Singida. Okay, tuna mazao, tunaanza na zao la kwanza ambalo ni chavua au bee pollen. Zao hili ni zao la nyuki ambalo linampa mteja au linamkwamua kiuchumi sana mkulima au mfugaji wa nyuki. Pollen kilo moja tunauza 200,000 na nusu ni 100,000 na gramu 50 ni shilingi 50,000. Mazao hili ni zao la nyuki la tatu la kuzalishwa na nyuki. Tukisema asali, nta na tunakuja bee pollen au chavua ya nyuki. Maana yake ni kwamba zao ambalo linapatikana kwa urahisi lakini pia lina bei nzuri sokoni kwa mkulima. Kwa hiyo tunachavua au pollen. Lakini tuna asali ambayo tumekuja nayo. Brandi au jina la asali yetu ni Divine Honey. Hii ni asali ya kilo 5 ambayo yenyewe kama mnavyoiona hii ni shilingi 50,000 ikiwa kilo 5. Ni asali ambayo ni natural honey. Imetoka kwenye mzinga na imewekwa kwenye package, kwa hiyo iko tayari kwa ajili ya matumizi. Lakini tuna asali za kilo moja moja kama mnavyoona hapa. Hii ni shilingi 10,000, lakini tuna asali za nusu ni shilingi 5,000. Vitu vyote vinapatikana DE Company Limited. Na vitu vyote hivi mizinga, watu wanaotaka kuanzisha miradi ya nyuki, watu wanaotaka kuanzisha miradi ya nyuki wanahitaji vifaa vya nyuki au mizinga ya kisasa, wanaipata kwetu DE Company Limited. Wanaohitaji mazao ya nyuki jumla na rejareja, asali za nyuki wadogo na nyuki wakubwa jumla na rejareja wanazipata DE Company Limited.